Daily News Digital bado inaendelea kukuletea mambo mbalimbali kutoka katika uwanja wa John Mwakangale katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika katika mkoa wa Mbeya. Bado tuko na shirika la bima la taifa na hapa niko na afisa bima. Jukumu lake kubwa ni kutafuta wateja. Atatueleza ni yapi hasa anakutana nayo huko anakwenda kutafuta wateja. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Ni kweli mimi natokea shirika la bima la taifa NIC, ni shirika kongwe. Kwa mwaka huu tunajinadi kwamba tumekuja kwenye Nane Nane kuleta mambo mapya. Mambo mapya yaliyokuwepo, tuna bima za aina nyingi, lakini tumekuja na bima ya kilimo na bima ya mifugo. Hiyo yote ni kumpa fursa yule mwekezaji anayekuja hapa Tanzania au anayokuja kwenye miradi yake kujua kwamba shirika la bima lipo pamoja naye. Pamoja na hayo, kikubwa tunachokutana nacho hapa uwanjani ni changamoto ya elimu. Elimu ya bima bado imekuwa ni changamoto, wengi hawana elimu. Kwa hiyo kimojawapo tunachojaribu kutoa ni elimu kwanza, ili mteja anapoondoka awe ajue kwamba chochote kile anachokifanya kwamba bima ipo karibu naye.
Sasa wewe unayewatafuta hasa, naamini unaenda mpaka huko mikoani hasa kwa wakulima na wafugaji. Wao hasa ukiwasikiza nini hasa ambacho wao hawakielewi?
Ambacho hawakielewi kikubwa ni elimu, bado nasisitiza. Elimu bado imekuwa ni changamoto, lakini kwa jinsi tunavyojaribu kupenetrate watu wa shirika la bima la taifa, kwa sababu shirika la bima la taifa lina matawi karibu nchi nzima. Msiogope kuwekeza kwenye mifugo, msiogope kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa tunachojaribu kutoa elimu.
Sasa nyinyi kama shirika la bima la taifa mmejipangaje? Maanake katika msimu huu inaelezwa kwamba mvua ni chache. Vipi?
Ni kweli mvua ni chache, lakini hatuna wasiwasi. Sisi tunachomwambia tu mtu anayekuja kukatia bima asiogope, asiogope kuwekeza, kwa sababu lengo kubwa sisi ni kumuondolea hofu yule tunaompa bima kwamba asiogope kuwekeza. Tuweze tukaacha kuwekeza kwa sababu ya kuogopa mvua. Lengo sisi ni kubwa ni kukinga kile ambacho alichokuwa nacho yule mteja. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutoa bima kwa za mazao kwa kupitia hiyo bima ya mazao, hasa kuondoa ule upungufu wa mvua zilizotokea.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia afisa bima akikuhakikishia wewe mkulima na mfugaji kwamba pamoja na kipindi hiki ambacho mvua inatajwa kuwa ni chache, lakini wao bado wako imara kwamba wana uwezo, wana fedha ya kuhakikisha pale ambapo wewe unakwama basi wao wanakusaidia uweze kuendelea. Daily News Digital haina la ziada kutoka hapa. Endelea kutufuatilia kutoka Nane Nane mkoani Mbeya.